Utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha. Utambulisho ni jinsi unavyojitambua. Sasa wewe unajitambuaje? Unatambuaje maisha yako? Thamani yako haswa, sio thamani unayopewa na watu, kwani watu hawajui thamani yako, lakini wewe mwenyewe ukibaki katika hadhi yako, unajisoma thamani yako. Utakuta watu wengi wakisema aliwikawika akapotea. Rafiki, usipojitambua utajitahidi kujitambulisha. Hizi ni hekima na falsafa na theolojia za Dr. Eli, The Voice of Wisdom, na Dr. Eli ndani ya Chomoza, a Hub of Hope.
Karibu sana Dr. Eli.
Asante sana Brother Jimmy.
Na habari ya kwako, habari ya nyumbani na huko ulikotoka?
Salama kabisa Zanzibar.
Tuko vizuri.
Tulikuwa Zanzibar ndio.
Zanzibar. Nipe salamu za Zanzibar kidogo.
Sasa Zanzibar pazuri, asili sehemu yani asilia. Tuwasalimu nyote ndugu wa Zanzibar wenye upendo pia na ukarimu, asanteni sana. Tulikwenda chap chap kwenda na kurudi ya.
Safi, safi.
So tuwapenda sana.
Safi.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Naomba utegee sikio. Tunaleta msisitizo. Tunasema hivi: mafundisho haya kuhusu mawazo ni nyeti kifalsafa, kisayansi, kimaisha, kwani kila kitu kipo umo. Tulishaweka introduction ama katika utangulizi tulisema mawazo ni nini, yanafanyaje kazi na kadhalika. Sasa hivi tuna deal na nguzo zinazokuwa muhimu katika mtiririko wa mawazo ili mtu awe na uchanya na ubora ama tuishi kwa uthabiti wa maisha. Na mtazamo tunaokwenda nayo hapa ni mtazamo wa kifalsafa. I'm gonna say that again. Mtazamo tunaoongelea mawazo ni mtazamo wa falsafa, philosophy ya maisha. Mimi ni mwanafalsafa, alafu tunaongelea kifalsafa, tunaongelea kisaikolojia, kwani ni mwanasaikolojia pia, na tunailink na theology, kwani ni mwanatheolojia pia. Neema Mwenyezi Mungu alitujalia kielimu katika jamii na uwezekano wa yeye kutuelewesha zaidi ya shule, na sisi twaja hapa kushare viwango ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sisi ni vyombo vyake tu. Ndio maana utuoni na karatasi, twajifunza na tuna communicate, meaning sisi na wewe tunajifunza kwa pamoja. Tutegee sikio. Tulisema kuna nguzo 8 ambazo ni biblical katika mtazamo wa kuweka sawa mawazo. Watu wengi tunapambana na mawazo, tunalalamika, tunalia. Shida nyingi za mwanadamu ni katika mtiririko wa mawazo. Waliofeli wamefeli kimawazo, waliofaulu wamefaulu kimawazo. Evidence, Mwenyezi Mungu ametupatia sisi sote saa sawa. Tajiri ana saa 24 kwa siku kwa mujibu wa sayansi, na maskini ana saa 24. Labda mwingine anasema mimi sijaenda shule. Kuna wasiokwenda shule ambao ni matajiri zaidi ya waliokwenda shule. Na kwa taarifa yako, wasiokwenda shule wana uwezo mkubwa wa ubunifu katika mawazo yao, kifikra, kusababisha mambo kuliko waliokwenda shule. Waliokwenda shule wana uwezo wa kusimamia mambo. Shule na kuwezesha kusimamia mambo, sio kubunia mambo. Tofauti ya watu ni mawazo. Ukiona ndoa imefeli, mawazo. Ukiona ndoa imefaulu, mawazo. Ukiona familia inakaa sawa, mawazo. Everything ni mawazo. Na msingi tunaposoma Qur'ani, Biblia, Talmud, vitabu vyote vile vya dini ni mawazo ya Mungu. Ndio tuliambiwa na tunaamini kwamba vitabu hivyo ni mawazo ya Mungu. Mawazo ni nyeti, na ili tusikufundishe mambo ambayo utashabikia tu, inabidi tuongee mambo ambayo yanaleta suluhu. Kazi kwako ndugu mtazamaji. Kama utachukulia hatua utaona matokeo. Kama utachukua hatua utaona matokeo. Badala yake utaona kinyume cha matokeo yake chanya.
Tulisema kuna nguzo 8 katika Bible. Nguzo za chini tulisema ndio Biblia ya Kiyahudi ambayo imeishia kitabu cha Malaki. Makundi ni 4 katika vitabu. Kuna Torati, kuna historia, kuna hekima, kuna nabii. Agano Jipya pia tulisema hivyo hivyo. Kuna Injili, kuna Matendo, kuna nyaraka na kuna Ufunuo. Jumla yake ni 8, lakini 4 4. Agano Jipya, Agano la Kale 4 4. Walioshikilia Agano la Kale wamekaa katika msingi ambao ni subsequent kwa lugha ya kimaisha, kisaikolojia tunasema ni subconscious. Subconscious ni kubwa mno, ndiko ambako ndoto za ukweli zimewekwa. Watu wengi tangia uzaliwe unaota ndoto za dhamiri yako tu. Unaota ndoto sura za watu na wajua, unajua watu unaowaona, unajua mambo unao, una haja na tafsiri. Manake maisha yako hayaendi sawa. Unashindwa kuingia katika shina, katika msingi ya maisha yako. Ndio utakuta watu wengi mustakabali hakuna. Yeye ugomvi uko hapa hapa. Mustakabali hakuna. Tunajidai wanafunzi wa Yesu, lakini nidhamu ya Ukristo hatuna. Ukristo sio dini. Kikristo ndio dini. Ukristo ni maisha, ni lifestyle. Kama kuna tofauti kati ya Islam na Uislamu, kuna tofauti kati ya Ukristo na Kikristo. Dini ni Kikristo, Ukristo ni Christianity. Christianism ndio dini. Christianity ni lifestyle. Hatuko hapo leo. Focus yetu zaidi mawazo. Brother Jimmy mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, misingi Wayahudi wameshikilia ya chini, Torati, historia, hekima na unabii, wanahesabika miongoni mwa wanasayansi wakubwa, elite scientist. Elite scientist Wayahudi wapo, matajiri wapo, tishio wapo, kusifika wapo. Waarabu nao wameshikilia nguzo hizo za chini kwa uhalisi wa maisha yao, asili yao, sorry. Lakini sisi wa Afrika, wahanga wa kila kitu, tulishikilia nguzo za juu ambazo inatakiwa zishike na za chini, zitumike kama antena ku reinforce. Ndugu zangu, tulikuwa tunadhani Yesu alivyokuwa anafundisha ilikuwa rahisi. Make no mistake about it. Aliposema sijaja kufuta sheria, nimekuja kukamilisha. Maana yake analeta unafuu wa kutii sheria, unafuu wa kushikilia sheria. Na leo hii tunavyokufundisha hapa, utapata hiyo picha, unafuu wenyewe ulikuwa wapi. Na sisi tuna take time katika meditation hours za kutafakuri na kujipresent mbele ya Mungu ili tuweze kusikia, kwani Mungu haongei kwa lugha ya binadamu. Mungu anaongea kwa mtetemo, vibration. Inabidi uwe na uwezo wa kutafsiri vibration hiyo kwa lugha tunaotamka hapa. Sio somo la leo, one day we talk about it. Mungu anaongea na vibration tu. Ndugu mtazamaji, Waafrika tulizani tumeshikilia uokovu, makanisa yetu asilimia kubwa tulivyoanza uokovu, uokovu, nimeokoka, uokovu, nafanya hiki. Fuatilia maisha yetu yalivyo, majanga matupu. Kuambizana kweli, ndugu zangu, usipokubali kukanusha mambo uliyoyajua awali, utajifunza upya. Mimi niliyekaa mbele yako najua kwamba sijui. Ndio maana kila leo unanisikia labda naongea kwa unafuu kidogo. Evans akiwa naongea ni mtoto kwangu, nitamsikiliza kwa kina.
Jimmy akiwa anaongea nitamsikiliza kwa kina, ni mwanafunzi kwangu. Tamsikiliza kwa kina, kwani anaweza akanifundisha. Mtu yeyote anaweza akaniletea neno ambalo likawa amplified. Manake mimi kukanusha ni nature.
Hmm?
Yeah. Mambo niliyojifunza awali kwamba nashikilia yale ya never. Inabidi jambo lililo bora lijitetee.
Hmm?
Leo tunaona hadi watu wanamtetea Mungu. Ndugu, sikia aibu kweli. Unamtetea mtu ambaye hujawahi muona kwa macho, aliumba kila kitu, ndio claim yako pia. Unamtetea, unashika kitabu cha dini yako unasema, Bwana sisi tunamtetea Mungu, mmetukufuru, mtafanya. Unapoteza muda. Mungu atetewi, ndiye mtetezi.
Jesus.
Hatetewi. Mtu akibishana naye, akidharau imani, akimdharau Mungu, mwachie muda. Mungu mwenyewe atamshughulikia. Usijipe majukumu ambayo sio ya kwako. Wewe ni IST, unavuta trela.
Come on.
Hautakii mema maisha yako. Ndugu mtazamaji, Afrika tulipokea habari njema kwa kasi mno. Hadi leo tuna maantena pekee, hakuna sehemu ya kupeleka signal. Mpaka kesho, hadi historia yetu inakuwa chungu. Nilivyokuwa Zanzibar, yani una feel kabisa historia, una feel nature, miti asili, unasikia kabisa environment ile, hali ile. Historia yetu tunapiga chini. Tulikuwa na wazungu wengi pale, wanafurahia historia yetu angalao, lakini sisi wenyewe historia yetu tunaona ni nuksi. Turudi hapo tupate picha. Brother Jimmy, mwanangu Evans. Antena za juu ni kama nguzo made simple. Minara zimefanywa na unafuu, zimekuwa na simple. Manake injili ni sheria made simple. Imefanywa unafuu. Matendo ni historia ambayo ni simple. Tuko sambamba hapo?
Sawa.
Nyaraka ni hekima simple.
Mhm.
Ufunuo ni unabii simple.
Mhm.
Kwa hiyo ukiwa unasoma hiyo vyema, ukielewa injili vyema, unafungua sheria moja kwa moja. Yaani unapo load sheria inakuja moja kwa moja. Awali ya yote tuanze kuongelea role. Kwa nini sheria? Kwa nini Biblia inaanza kisheria? Katika sayansi sheria ni kila kitu, na sheria kisayansi inatambulishwa na mathematics. Katika physics theorems ndio zinakuja kuidhinisha kwamba math ni law. Inakutwa wapi? Katika space. Math mtu hajabunia math, tunagundua math. Ina maana math ipo katika space. Katika Bible vitabu vikundi viwili vya kwanza vina deal na space, time and matters kisayansi. Vitabu viwili vinavyofuatia vinakuja kuleta harmony ambayo ina apply rules pamoja na formula. Rules or formulas. Sheria ni space. Math iko ndani ya space. Sheria ni peponi. Historia ni mambo na muda. Kwani tunasema historia kutengeneza, kupangilia mambo ndani ya mtiririko wa muda, ndio historia. Ukisema ni history, ina maana kuna matters in time, mambo ndani ya muda.
Ndio history. Unapo structure mambo ndani ya muda, tayari unatengeneza history. Manake history inabeba time and matters. Law, torati ni space. Maisha ya peponi ni torati. Ndio maana hata dini zinasisitiza kutii sheria, kwani waliotii sheria ndio watakaorithi maisha ya ufalme wa Mungu. Watakaofaulu kuishi peponi ni wale waliotii sheria. Manake mathematic peponi. Manake tumepata space, torati, tunapata time and matters katika history. Sasa hekima inapokuja, inakuja kukuwezesha kuprocess mambo. Unabii unakuja kukuwezesha kutambua process ya mambo, mchakato wa mambo. Ina maana hekima pamoja na unabii ni formulas. Tuko sambamba?
Sawa.
Yaani unachakataje ili upangilie mambo ndani ya muda? Unachakataje ili ushikilie sheria ama torati? Watu wote ambao wanamtii Mungu, wacha Mungu wote, wacha Mungu wote ni wenye hekima, ndio wenye hekima, ndio wenye kubeba unabii. Unabii sio cheo, ni wajibu, ni karama, manake ni wajibu.
Ni wajibu.
Kama ni kipaji ni wajibu, sio cheo. Manake nabii hatakiwi kujiona yeye ni mkuu, kwa sababu ni chombo ambacho kinatumika,
Yes. Ni karama.
ni karama Mungu amekupa ili akutumie. Kama mimi hapa simzidi mtu yeyote, kwani ni chombo tu Mungu anapitishia ujumbe wake kufikisha.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unabii ni formula. Sasa angalia tunavyopotoshana leo. Maana yake tunaona moja kwa moja kama hapa tuko shuleni, tuko darasani, tujifunze na sayansi sustain ni muhimu mno ndugu zangu. Tumeisha evolve sana na tumeendelea kisayansi pia. Inabidi tuwe tusiweke sayansi kando, tuwe tuna justify a bit kama tunavyoweza. Pale ambapo tuwezi, tunamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe ajitetee. Sorry. Mwenyezi Mungu mwenyewe ajitetee pale ambapo sisi hatufiki. Now, hekima inakuwezesha, unabii unakuwezesha. Manake kuna mbili mbili, jumla ya nne. Moja anakuja kuweka grease. Wanaoelewa sequence ya time na event ni wenye hekima na wenye unabii. Unabii unakuja ili uelezee matukio ndani ya muda. Unabii unakuja kupredict. Tuko sambamba eh?
Sawa.
Hekima inakuja kuchambua. Ina maana hekima iliyokaa katikati ndio inahitajika zaidi. Ndio maana Roho Mtakatifu alipokuja kanisani, soma Biblia vizuri, Mtume Paulo aliandika kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kwamba Roho Mtakatifu anapokuja analeta karama ya kwanza, neno la hekima. Number 2, neno la maarifa. Hakuna cha uponyaji, hakuna cha miujiza, hakuna chochote, vyote haviwezekani kwa tafsiri pasipo kuwepo na uwezekano ule wa kuchakata. Ndio maana anayenena kwa lugha bila tafsiri ni kichaa. Anayetabiri bila tafsiri ni kichaa. Maanake tafsiri zote zipo kwa hekima. Maanake hekima iko katikati. Ndio maana hata maandiko yanamuita Kristo Yesu hekima ya Mungu. Mwenye hekima pekee anaweza kajenga.
Tumeletwa dunia hii kujenga, ina maana kila mmoja inabidi uwe na purpose. Nayo tukitia msisitizo tutaelewa hivi. Dunia hii tuna sheria nyingi mno, lakini haki hamna. Why? Kwa sababu hatujui kwa nini sheria. Kwa nini sheria? Sheria ipo ili ku uphold justice, sio ku uphold law. Dunia nzima hii, ndugu mtazamaji, haki hakuna. Na bahati mbaya, kwa sababu tunazidi tuna akili, tunadhani tumepata akili nyingi, kumbe hadi wanyama wametuacha tayari as we speak, ambao hawavai nguo wametuacha mbali mno. Maisha tunayoyaishi sisi ni balaa, lifespan haieleweki, lifespan haieleweki. Wazazi wana outlive their children, wazazi wako hai, watoto wote kwisha. Wanyama inajulikana lifespan ya simba ni miaka kadhaa, akiwa yeye salama na ishi miaka kadhaa. Ya kwetu hamna. Mawazo yanatupiga chenga, hatuelewi the law, sheria. Hatuongelee sheria ya nchi, tunaongelea sheria ya dunia. Kwani kiukweli dunia nzima hii, nchi nyingi tumeigana tu katiba. Tuambizane kweli, tumeigana igana. Haswa sisi wa Afrika tungetungaje? Ni sio mambo ambayo tulikuwa nayo sisi. Sisi sheria zetu tulikuwa mila na desturi. Wamarekani waliiga kwa Uingereza, Waingereza waliiga sijui kwa Wafaransa, kila mmoja aliiba kwa mwenzake. Manake sheria zinazotuendesha universally ni moja tu, ni zile zile. Ndio maana hapa tutajifunza katika darasa hili. Ndugu zangu, ukiwa sawa na sheria zinazoendesha universe, hakuna mahakama itakao kushika. Sheria zote za mahakama zinafikiana na sheria za universe, lakini mahakamani sheria za nchi zimeweka details kwa sababu wanadamu wamehusika, uelewa wetu ni mdogo, inabidi kuleta udogo wetu ndani, lakini universe imeshikilia hivyo universal. Lengo kuu la sheria kuwepo ni kusababisha haki. Mawazo yanapokuja kama kukusogelea wewe nishati, yanakuja kucheck uwezekano wa kuestablish, wa kuweka sheria au kuendesha sheria. Bora mawazo yaje yaendeshe sheria kuliko kukuwekea sheria,
Ni hatari.
kwa sababu kila wazo linavyokuja likitua katika antena hiyo ya sheria, linakuja na sheria. Ole wako sheria hizo zikiwa kinyume na hatima yako. Ndio maana utayari ni muhimu. Somo hili ni kukuweka tayari, mzazi kuwa tayari kuandaa watoto wako, ili linapokuja wazo linapitia kwenye sheria, likute sheria tayari. Linapokuja likute historia tayari. Linapokuja linakuta hekima tayari. Linakuta unabii tayari. Uchambuzi uko chanya, injili na surface, matendo yana surface, nyaraka zinasomeka na ufunuo uko intact. Lengo la sheria ni kusababisha nini? Haki.
Ndio kazi ya sheria.
Ndo kazi yake. Lakini ukifuatilia haki hamna. Ina maana sheria zetu ni kama mapambio.
Ni kama ziliwekwa ili zivunjwe.
Wapi hawa? Ziliwekwa ili ziimbwe. Umeona my brother? Ziliwekwa ili ziimbwe, ni nyimbo.
Ziimbwe.
Kisa lengo la sheria ni ku uphold justice. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu yu real, sio masiara. Mimi ni mwanafalsafa, naongea mbele yako. Asilimia ya wanafalsafa wanaoamini Mungu ni moja tu kwa dunia nzima. Mimi ni mmoja wao katika moja hiyo. Mungu yupo. Kama unabisha, apply mambo hayo tunaokuelekeza hapa, utasoma uwepo wake. Sio msikitini, sio kanisani, sio mtaani, sio ofisini. Soma kanuni hizi zinavyonyooka, utamsoma yeye.
Yupo. Yupo.
Achana na makelele tunaopiga Jumapili, Yesu sijui nini, achana na hivyo. Ni personal experience, kwani Agano Jipya ni singularity. Agano Jipya ni ya mtu mwenyewe, sio ya watu group fulani. Uokovu ni individual, ni ya kwako peke yako.
Yes.
Brother Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, sheria lina lengo la kudumisha haki. Angalia tafsiri tulio nao leo kuhusu haki. Tunadhani haki ni matakwa ya watu. I'm not against hiyo procedure, lakini mimi ni mwanafalsafa na nachambua kila jambo kwa in real time. Tunaposema haki za binadamu, hatulengi haki, tunalenga matakwa ya watu. Tunadhani haki ya binadamu ni mtu kufanya anachotaka, atukane anavyotaka, ana haki. Ndio hiyo sio haki, ni vurugu. Hakuna mwanadamu anayeanzisha haki. As a matter of fact, historia tunaoongelea hapa sio historia yako, ni historia. Inabidi uelewe tofauti iliyopo kati ya historia ya kwako na historia. Historia ya kwako ni ile ambayo umeanza kutengeneza baada ya kuzaliwa, birthday yako inapohesabika hadi kifo, ndio historia yako inatengenezwa pale, na ndiko majanga yako kwa asilimia kubwa yanapatikana. Lakini historia, Jimmy una historia, mimi niko ndani ya historia. Historia ni ya kale, misingi ile ya kale, ukoo wako kabla ya babu yako. Upotoshaji tunatumia hivyo kuambia watu kwamba ukoo wenu umerogwa, umelaaniwa. Kama ukoo ulirogwa na kulaaniwa, kama inajulikana kwamba walirogwa, ina maana huyo mtu anaweza kapona, sio kwa kuombewa, bali kwa kuapply hekima. Ukiapply hekima unatoka kwa laana zote za historia. Tutajifunza mambo hayo hapo, ni very simple. Ngoja nikupe hint tufunge ukurasa, kwa sababu unaona hapo na wewe unaanza kuangalia angalia, usio unafanya hivi, umwachie referee. Wewe unaangalia saa, referee yuko na focus leo sana. Referee Mungu ameisha mweka sawa, wewe unakuwa tena yani imekuingia. Ndugu mtazamaji, hatari na huyu mtoto tayari tayari. Ndugu mtazamaji, kuna vitu vingi anasema eti umuombe kata vifungu vya ukoo. Ndugu, ukoo wako usingekuwepo wewe haupo. Kwa hiyo unapoongelea laana za ukoo usisahau kwamba baraka ni zao la laana na laana ni zao la baraka. Ni mageuzi tu. Ukigeuza laana baraka, ukigeuza baraka laana. Ukiapply hekima popote pale ni formula, ni formula, lazima utoke. Sema familia ya historia ya kwangu Jimmy. Jimmy una historia yako, kaka yako ana historia yake, experience ya kwako. Usizani ndio historia tunaongelea hapa, hiyo ni experience yako.
Hiyo ni experience.
Kwani kiukweli, ndugu zangu, historia haijawa historia muhusika akiwepo. Historia ni archive. As a matter of fact, maisha ya mwanadamu hakuna cha present, hakuna cha future, ni illusion tu, it's like a mirage. Kiukweli maisha yako ni past tu, past ina repeat, everything is cyclic. Unafikiri maisha leo ni matokeo ya jana na kesho ni matokeo ya leo, kwa sababu leo ilikuwa matokeo ya jana, jana stands. Ndio maana majaribu yako ni yale yale. Kama ulikuwa unajaribiwa uzinzi, utajaribiwa pale pale. Kama ulikuwa unajaribiwa uongo, utakuwa unajaribiwa pale pale. Kama ulikuwa unajaribiwa kijinga, utakuwa pale pale. Mambo yote yaliyokuwa na kuchezea in the past ndio yanayokutest hadi leo. Ukishinda unakuwa free, ndio uokovu wenyewe. Sasa
Tuweke nukta.
hapo ni balaa. Tunaweka nukta hivi. Agano la Kale kama tulivyosema, Brother Jimmy, sheria lengo lake ku uphold justice. Umeshapata picha hapo? Ukiwa na justice, sheria haiongelewi tena, tayari sheria imeisha kutimiza. Leo hii nitatoa mfano tu. Jimmy, una mke wako, Mwanamke anakuwazia mabaya tu. Unakwenda kazini mambo hayaeleweki. Mkishirikiana wote anakuachia laana tu. Wewe una mawala, una kadhalika, ndugu mtazamaji, na wewe huko hivyo hivyo. Unamwambia mume wako kila leo mimi sikuamini na kadhalika. Na wewe mwanaume unakosa amani. Popote unapokwenda mambo hayaendi vizuri, unakosa raha ya kuishi, unamsumbua mwanaume kila leo. Ukipiga goti umuombei, sana sana unamlaani. Ukikaa na rafiki unamteta vibaya. Yule ni black beast kwako, baba watoto uliozaa naye. Baada ya muda unakwenda kudai talaka mahakamani. Mahakama anasema haki inabidi wagawane mali. Mahakama haiwezi kujua haki kwa namna hiyo. Mnagawanya mali na mtu ambaye ulitaka afe, afilisike, asihesabike tena. Mahakama inahesabu haki kwa kuwa mlikaa pamoja, mtagawanya mali. Mungu hahesabu haki namna hiyo. Mungu anahesabu haki stahiki. Ulikuwa mwema kwa mtu, alikuwa mbaya kwako, wewe una haki. Naomba tutegee sikio hapa, ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ya kufungia ukurasa. Una mke mwanaume, kazi yako magumashi. Mwanamke anakusapoti na mambo mengi, mmejenga, mmepata pesa. Huyo mwanamke labda anakulipia pia na ada ya shule, huyo mwanamke. Mwisho wa siku mwanaume umepata vitu, unaandika jina lako kwenye viwanja, jina lako kwenye magari, unasema mali ya kwako. Huyo mwanamke astahili. Sheria haipo hapo. Kudhulumiana ni ukosefu wa haki. Sheria ipo kama pambio, lakini ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aliweka mambo haya, sheria yenyewe imeandikwa katika universe, ndio inao create karma. Historia, misingi yake iko katika time and matters, haikwepeki. Tapeli watu, walaghai, wakiuke, chukua mali yote mwenyewe, shikilia. Utasoma namba kabla hujaondoka dunia hii, kabla hujawa historia.
Maliza dokta.
Tumefika mwisho kwa leo. Wiki ijayo panapo majaliwa tutaweka kwa usahihi kabisa, kwani ni mambo manne tu nyeti, ni KKKK ndizo funguo za kufungua haki, kufungua historia yako, hekima na kufungua unabii maishani mwako. Ni KKKK kwa Kiswahili.
4.
KKKK ni puzzle. Jumapili ijayo panapo majaliwa tutafungua hapo uone Bwana Yesu na Agano Jipya liliweka mambo rahisi nafuu kiasi gani, na utaweza kutekeleza, na tutashuhudia makuu katika uwezo wetu wa kuwaza. Bwana Mungu akubariki. E Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, amani idumu, ushirikiano na hekima kama formula kutatua na kusuluhisha mambo. Bwana Mungu ibariki Afrika Mashariki na uongozi wetu, amani idumu na ushirikiano. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Bwana Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki zaidi ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha. Utambulisho ni jinsi unavyojitambua. Sasa wewe unajitambuaje? Unatambuaje maisha yako? Thamani yako haswa, sio thamani unayopewa na watu, kwani watu hawajui thamani yako, lakini wewe mwenyewe ukibaki katika hadhi yako, unajisoma thamani yako. Utakuta watu wengi wakisema aliwikawika akapotea. Rafiki, usipojitambua utajitahidi kujitambulisha. Hizi ni hekima na falsafa na theolojia za Dr. Eli, The Voice of Wisdom, na Dr. Eli ndani ya Chomoza, a Hub of Hope.